Hello wapendwa, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, basi mimi hapa naitwa Grace na chaneli hii hapa inahusika na urembo asilia kuanzia nywele mpaka ngozi ya mwili mzima. Na leo sijaja kuongelea kuhusu nywele, nimekuja kuongelea kuhusu ngozi zetu, sana sana ni uso. Na kama wewe ni mgeni, basi kitu cha kwanza kabisa naomba uweze kusubscribe ili uweze kupata video zangu zote ambazo natoa kila mara. Na kama wewe ni mgeni, ni mwenyeji, basi karibu tena, kwa sababu leo nimetengeneza kitu kizuri sana. Watu wengi mnapata matatizo mbalimbali kuhusu uso, na leo nimetengeneza kitu ambacho kitawasaidia kwa ujumla. Karibuni sana. Okay, basi leo nimekuja kuongea na watu wenye matatizo mbalimbali ya uso, ngozi ya uso kwa ujumla. Kama una chunusi, basi hii ni siku yako ya kunisikiliza vizuri. Kama una madoa madoa usoni, basi ni siku yako pia kunisikiliza vizuri. Kama una makunyanzi, uso umejikunja kunja sana, basi ni siku yako pia kunisikiliza vizuri. Kama una mafuta mengi usoni yamepitiliza, ni siku ya kunisikiliza vizuri. Kama una mafuta ambayo yanajitokeza jitokeza puani meupe yale puani, ni siku pia kunisikiliza vizuri. Kama una vipele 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 pia vile usoni, ni siku kunisikiliza vizuri. Kama una makunyanzi, yani uso wako huelewi elewi, basi ni siku ya kunisikiliza vizuri sana ili uweze kupata matokeo mazuri na ya haraka. Okay, ni siku ya kunisikiliza kwa sababu nimetengeneza kitu kizuri, fundisho zuri sana. Ni somo refu lakini nitaelezea kwa ufupi na kwa mapana zaidi ili muweze kuelewa. Kama una matatizo mbalimbali ya ngozi na umejaribu kutumia vitu mbalimbali kuhusu chunusi, kuhusu nini, havikusaidii, basi jaribu na hiki hapa ambacho na uhakika 100% kwamba kitakusaidia, kwa sababu kina virutubisho vyote vya muhimu ambavyo vinaenda kukusaidia. Na kama kwa unatumia mafuta fulani, sijui lotion fulani, basi kama unataka kuanza kutumia hivi vitu ambavyo naenda kuelezea, basi acha kutumia hayo mafuta au lotion, uanze kutumia hivi vitu ambavyo unavielezea at least kwa muda wa mwezi mmoja tu, uangalie kama matokeo utapata. Matokeo ukiyapata basi endelea navyo, usipopata matokeo basi utarudi kwenye vitu vyako, lakini nahakikishia 100% kwamba utapata matokeo mazuri na utapenda ngozi ya uso wako. Karibuni sana. Okay, basi leo nawaleteeni kwenu kitu kinaitwa black mask. Black mask. Hii hapa ndo black mask. Imekaa kama lotion, imekaa tu kama ni kopo, unaona eh? Kama unavyoona hapo kwenye video. Si inaonekana vizuri? Yes. Hii hapo ni black mask. Imetengenezwa kwa nini? Kwa mkaa. Ni maarufu sana kwenye nchi za huko Asia huko labda Korea, China. Wanatumia sana hii black mask ili kupata uso mzuri, uso laini, uso usio na makunyanzi, kuondoa mafuta yote usoni kwa haraka sana. Yaani uzuri wa hii black mask, ukitumia tu mara moja unapata matokeo. Lakini ili upate matokeo mazuri zaidi, unatakiwa utumie kama inavyoelekezwa. Kwa hiyo hii hapa ni black mask. Hizi hapa ni nyingi sana. Bahati mbaya sokoni zipo original na kuna fake. Unatakiwa uwe makini sana. Kwa hiyo inanukia vizuri sana. Kwa hiyo hii ndio black mask yenyewe. Unaifungua hii hapo, kama unavyoona hapo inatanata. Imekaa kwenye mfumo hivi hivyo kuna tanata kama vile maji, sio maji mazito sana, unaona eh? Kwa hiyo hii black mask imetengenezwa kwa mkaa na madini mengine ambayo unavyoenda kupaka inaenda kuondoa seli zote ambazo zimekufa kwenye ngozi yako, inaenda kunyonya mafuta yote ambayo kwenye ngozi yako. Kama uso wako una mikunjo mikunjo, inaenda kufanya uso uweze kushikana vizuri kama kwa umelegea legea. Kwa hiyo yani ni unapata matokeo mazuri. Yani ukitumia black mask utapenda sura yako na utasema kwa nini sikujua tangu mwanzo, nimechelewa kuifahamu. Ni nzuri sana kiukweli. Yani kama kwa fahamu basi sikiliza somo hili la leo mpaka mwisho uweze kunufaika. Hiyo ni black mask. Sasa ili upate matokeo mazuri kupitia hii black mask, lazima utumie na vitu ambavyo naenda kuelezea hapa ili uweze kunufaika vizuri. Kwa hiyo kabla ya kutumia black mask, kwanza black mask unatakiwa utumie at least mara mbili tu kwa wiki, usizidishe. Kama unatumia Jumatano na Jumamosi, basi Jumatano na Jumamosi tu, unaona eh? Sasa kabla ya kutumia black mask unatakiwa uwe na hii hapa sabuni. Hii hapa sabuni inaitwa sabuni ya Black Soap, African Black Soap, ni pure black soap, zinatengenezwa Ghana. Kama unavyojua Ghana ndipo urembo asilia ulipotokea. Kwa hiyo hii hapa ni pure black soap ambayo Kabla haujaanza kupaka black mask, unatakiwa uoshe uso wako kwa kutumia hii black soap. Unachukua tu unaipakapaka hivi, afu ile povu unapaka usoni. Unaona eh? Ushapaka usoni ile povu, unasubiri sekunde kadhaa, alafu unaosha na maji, unakuwa umemaliza. Baada ya kupaka hii, kuosha nini uso wako na hii black soap, kama mnavyojua faida za black soap. Black soap ni sabuni yenye maajabu kwa sababu itafanya ngozi yako iwe nzuri mno. Kama una wachunusi, harara, mikunjo, nini, yani yote inatoa madoa usoni, inatoa, inasafisha. Labda kama umepata black soap fake. Kama upata hii original pure African black soap, utapata matokeo mazuri sana. Kwa hiyo unapaka black soap. Baada ya kupaka black soap ndipo unakuja unapaka black mask, black mask. Baada ya kupaka black mask hii hapa, unakaa nayo dakika 30 mpaka utakapohakikisha imeganda kabisa usoni. Ikishaganda usoni ndipo unakuja kuibandua. Ndaonesheni kwa vitendo kwenye hii video ya leo. Na baada ya kupaka black mask na kuibandua, mwisho wa siku unaosha uso wako bila kutumia sabuni, unaosha tu na maji. Baada ya hapo unapaka shea butter. Hii hapa ni shea butter yetu, African Shea Butter pure kutoka Ghana. Pure kutoka Ghana. Ni nzuri sana. Yeah, kwa hiyo ukifanya hivi utapenda ngozi yako, hautokaa uache kutumia hivi vitu, haichubui, haifanyi ngozi yako kuwa mbaya, ila ngozi yako, rangi yako hii hii ulionayo inafanya inaendelea kuwa nzuri zaidi. Ngozi inakuwa nyororo, ngozi inakuwa laini kama unavyojua unavyotumia shea butter, ngozi inakuwa ni laini na nyororo. Unaona eh? Unavyotumia black soap, halala zote, mikunjo, maupele yote yanatolewa. Unavyotumia hii black mask inaenda kufyonza mafuta yote, inaenda kumaliza matatizo yote ambayo ya ngozi, dead cells ambazo zimekufa, inanyofoa zote zinatoka. Kwa hiyo uso unabakia mlaini na mzuri. Okay, tena tukaangalia kwa vitendo. Okay, basi nimetoka kuosha uso kwa kutumia black mask, I mean black soap, ile sabuni ya kuoshea ambayo nimeonyesha hapo nyuma. Sasa baada ya kutumia black soap, uso wako hautaki kutumia taulo gumu, kwa sababu unapotumia taulo gumu unapojifuta inaharibu pia uso. Unaona, unatakiwa utafute kitu kilaini kama hivi. Hichi hapa ni t-shirt kilaini ambacho napenda kufutia uso wangu eh. Kwa hiyo unakifutia vizuri. Hakikisha unafuta vizuri kabisa. Na usifute kwa kwenda hivi. Hapana. Unakuwa unashusha uso wako. Kwa hiyo at least ufute aidha kwa kukandamiza hivi au kwa kupandisha hivi juu. Unaona eh? Hivi. Hivi. Okay, kama mnavyoona hapo, nimeosha uso wangu kwa kutumia black soap. Unajisikia uso wangu ni mlaini, mzuri sana. Kwa hiyo sasa hivi nipo tayari kabisa kutumia black mask. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa hivi naandaa uso wangu kwa ajili ya kupaka black mask. Okay, basi baada ya kumaliza hapo napaka black mask yetu. Nimeweka hivi ili hata ikinichafua nisichafuke sana. Okay. Kwa hiyo hii ndio black mask kama unavyoona hapo kwenye video. Yes. Nishaionyesha pale mwanzo. Mbona haifunguki? Inaganda, inaganda ganda, lakini ukifunika usiache wazi muda mrefu itaganda. Unatakiwa uifunike. Asante Mungu imedondoka vizuri. Haijadondokea vitu kwa sababu ni ngumu. Kwa hiyo hiyo ndio black mask yetu. Tunaichukua kama hivyo kwenye mkono. Mnaona eh? Unapopaka hakikisha haishiki macho wala mdomo. Kwa hiyo tunaanza kwa kupaka namna hiyo. Unaona hii? Ipo kwenye mfumo wa maji maji, lakini ikija kuganda inakuwa ngumu sana kama karatasi. Okay? Yeah, ukipaka usiku hii watoto wanakimbia. Anatakiwa pake mchana. Hiyo tu usiogope. Akasema, "He, jamani, nimekuwa kama nini?" Kwa hiyo napaka vizuri. Angalia mdomo usiguse. Aha. Yaani uzuri wa hii black mask, kutokana na uchunguzi ambao umefanywa sana, haina madhara yoyote, ila ina faida nyingi sana kwenye ngozi zako. Kwa hiyo hata usiogope kuitumia, ni nzuri sana.
Ukigusa nywele ukiwa unatoa inauma, kwa sababu inanyofua nywele usipokuwa makini. Ukigusa nywele, ikigusa nywele zako, ndio maana siweko ya nyusi. Ehe. Okay, ndio maana nimwambieni msipake usiku kwa sababu watoto watakimbia. Watasema tumeona kitu fulani, kumbe ni mama yao. Hakikisha napaka mchana kama hivi. Sasa hapa kama unavyoona ina maji maji hivyo, unasubiri mpaka igande. Kwa hiyo ni kama dakika 20 mpaka 30. Unapaka mida asubuhi, labda kwa unaanza kazi zako za nyumbani, kabla hujaenda kazini. Kwa hiyo unapaka asubuhi. Baada ya hapo sasa unafanya fanya kazi zako ukiwa umeipaka. Kwa mfano mimi sasa hivi nitafanya fanya shughuli zangu ambazo nilikuwa sijazifanya, sasa hivi ni asubuhi. Mpaka baadaye baadaye kidogo itakuwa ishakauka kama nusu saa. Usisite kabla haijakauka, ikauka vizuri ndio inafanya kazi. Yeah, natisha. Okay. Okay wapendwa, nimekaa nayo kama vile dakika 30, naona mpaka nashindwa kuongea. Yaani imeganda sana. Yaani ndio maana nimesema hata kama uso wako una makunyanzi, uso umelegea, hii hapa inaenda kufanya uso ushikane vizuri, urudishe ile hali yake ya kushikana tena kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo kama una makunyanzi, una mafuta mengi, basi unatakiwa utumie hii mask. Kama mnakumbuka mara ya kwanza wakati natumia napaka ilikuwa ni maji maji, si ndio? Sasa hivi imekauka. Imekauka kabisa. Kama mnavyoona hapo kwenye video imekauka vizuri. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa hivi tunaenda kuibandua. Yaani ikauka inashika uso hivi. Kama mnavyoona naweza kufanya siwezi. Kwa hiyo ndio hivyo. Ngoja sasa tuibandue uone inavyokuwa. Kwenye kubandua pia unatakiwa makini, ubandue vizuri kwa sababu inauma kidogo, sio sana, usiogope. Kidogo tu kwa sababu imeshikilia ngozi, kwa hiyo inatoa ule uchafu wote uliopo mpaka ndani ya ngozi, seli zote, mafuta unanyonya kila kitu, unaona. Kwa hiyo kuna maumivu kidogo ambavyo inabidi uvivumilie. Kwa hiyo tunapokwangua, unabandua inabidi uwe serious. Na unaweza ukaanzia popote, unaweza kuanzia huku juu, unaweza kuanzia katikati, unaweza kuanzia huku pembeni, popote pale, ya msingi tu uibandue.
Late nights, been on long flights, stayed on. Strange time, it's a strange time in my life. I took a drive, oh, to clear my mind, oh. And I ended back at your spot for what felt like the millionth time. Reconnection from separate sections, 'cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around, we're way too involved now. I never wanted someone to disappear, to disappear, to just get out of here.
Okay, basi baada ya kuitoa mask ndo kama hivyo mnavyoona, ndo hii hapa inavyokuwa. Ndo hiyo. Uso ni unakuwa ni mlaini mpaka unaogopa. Unakuwa mlaini, unaona? Yaani mafuta yote yako yanachungulia yanatoka na ile mask. Kwa hiyo uso unabakia mlaini na ni mzuri sana. Kwa hiyo kama mliona pale mara ya kwanza hii mask ilikuwa ni maji maji, lakini sasa hivi imekuwa hivi ngumu kabisa, karatasi ligumu na uso unabakia kwa mlaini. Kwa hiyo baada ya kutoa hiyo mask imeshatoka na uchafu wote. Kinachofuata sasa hapo tunaenda kuosha uso wetu kwa kutumia tu maji pekee yake, maji pekee. Na baada ya hapo tunakuja kuendelea na zoezi la mwisho. Okay, basi baada ya kuosha na maji, hatua inayofuata tunajifuta tena vizuri.
Sio uso mlaini, uso mzuri sana. Kwa hiyo baada ya kujifuta hivyo na hayo maji na I mean kutoa maji kama nilivyojifuta, hatua inayofuata tunaenda sasa kutumia hii shea butter yetu, original shea butter ya kwetu kabisa sahihi. Kwa hiyo hii shea butter ndio tunaitumia kupaka uso wetu ili uweze kuleta matokeo mazuri sana, sawa eh? Kwa hiyo tunaenda kupaka shea butter. Yes. Kama unavyoona hapo kwenye video, unapata kangozi kazuri, kalaini, laini sana. Ngozi ya laini, yani mafuta yote utasahau. Na hii shea butter inatumika kwa ngozi za aina zote. Ni nzuri sana. Yeah. Mnanionaje? Mnanionaje? Okay, mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii. Kama umependa hii kitu au kama umesumbuliwa muda mrefu na mambo ya chunusi, mafuta mengi usoni, mikunjo usoni, basi katafute hii kitu inaitwa nini? Inaitwa Charcoal Black Mask. Ni Charcoal Black Mask. Charcoal Black Mask. Kopo la hivi jeusi. Hata ukiulizia zile mask, ukiuliza dukani mask nyeusi za mkaa utapata. Inauzwa 15,000, lakini ukitaka nzuri kabisa inauzwa 20,000. Na pia hizi hapa shea butter zipo kwetu, ni nzuri sana, zinapatikana mpaka sasa hivi zipo. Wahi kabla hazijaisha. Original pure. Hii hapa black soap pia zipo, zimejaa, lakini ukichelewa zitaisha. Kwa hiyo karibuni sana. Na mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii. Kama umeipenda, naomba usahau kusubscribe ili uweze kupata video zangu zote ambazo natoa kila mara. Na pia ili zoezi fanya at least mara mbili kwa wiki, usifanye kila siku, fanya mara mbili kwa wiki. Lakini kutumia shea butter na black soap, kuna ile black soap usoni ni kila siku. Kutumia shea butter pia, mimi sasa hivi natumia shea butter mwili mzima. Kwa hiyo unapata ngozi laini mwili mzima. Kwa hiyo nawe pia karibu sana kwenye urembo asilia. Huu ndio urembo asilia wenyewe. Unapata urembo asilia bila kupata madhara yote yale. Karibu sana, nawatakieni siku njema, nawapenda sana. Bye.